Umeme njoo. Haya, tumwashie tochi zetu kwanza. Tumwashie tochi huyu mtu wa umeme kwanza. Tumwashie tochi mtu wa umeme, tumuonyeshe. Washa, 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 washa. Washa, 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 washa. Samia oye! TANESCO oye hai! Eh? Hoi! Haya we, tupe umeme wetu. Wewe unakata wakati wa kazi.
Mheshimiwa Katibu,
Haya, tumsikilize. Tumsikilize, si muongo dawa yake kumpa muda wa kumsikiliza, si ndio? Haya, ngoja tumsikilize, ehe.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, nashukuru sana. Waheshimiwa wananchi, naomba mnisikilize kidogo. Ni kweli tuna changamoto ya umeme katika mkoa wetu. Shida ya kwanza, tuna shida mbili, naomba mnisikilize vizuri ili tuende pamoja. Shida ya kwanza ni kweli tuna upungufu wa umeme kama nchi kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo tuna upungufu kama wa megawati 114 kwa mkoa mzima, kwa nchi nzima. Kwa hivyo hizo megawati upungufu huo tunagawana katika mikoa yote.
Ah, bale. Tumtoe tusimtoe? Wanaosema tumtoe mikono juu. Haya mzee, wananchi wamekugomea. Haya, naomba dakika moja. Naomba dakika moja tusikizane. Naomba dakika moja. Nimeomba dakika moja. Hutaki kunisikiliza? Naomba mnisikilize. Ndugu zangu wana Tunduma, tumepata changamoto ya umeme kama taifa. Na changamoto hii si ya mkoa mmoja, ni ya karibia nchi nzima. Na kote nchini maisha yetu asilimia kubwa tunategemea nini? Sio mwenye kibanda cha saluni, sio mfyatua matofali, sio mtu wa kuchomelea, sio fundi gereji. Asilimia kubwa maisha yetu yako kwenye umeme. Chama cha Mapinduzi tumefanya mambo mengi. Moja wapo tulimuita waziri wa nishati, tumemuita katibu mkuu, tumemuita pia DG wa TANESCO. Na kama mnakumbuka mimi niliongea na wanahabari nikasema hata sisi CCM hatufurahii. Ila jambo moja ambalo limenipa matumaini, mipango iliyokuwepo kipindi cha nyuma ilikuwa ni mipango ya wapigaji. Daktari Magufuli na Daktari Samia wakaweka maazimio ya kulimaliza tatizo la umeme kwa kuingiza mradi wa megawatts 2115. Mpaka sasa Daktari Samia alipokuta ule mradi ameshalipa trilioni 6. Na juzi mwezi wa kwanza kinu cha kwanza kimefungwa. Walichokuwa wanafanya zamani, wanatengeneza mradi kama vile wa kutekenya. Kamradi fulani ili baadaye walete majenereta. Kamradi fulani ili baadaye walete mamiradi yao. Ndio maana tukaingia kwenye mamikataba mengi ya upigaji. Niwaombe wana Tunduma na wana Songwe, tumpe imani Daktari Samia. Ameshaweka fedha. Huyu bwana akisimama hapa atajibu tu majibu yale ya nini? Ya jumla. Lakini tayari kinu cha kwanza kimeanza na kinu cha pili wanafunga nafikiri mwezi huu. Ndani ya miezi miwili mitatu ijayo tutaondoka kwenye tatizo la umeme kwa historia. Ndio maana mimi nimesema ndani ya miezi miwili mitatu ijayo. Maana yake nini? Kinu cha kwanza kimefungwa, wamefanya majaribio. Sikiliza basi kwanza. Nimeshakuelewa. Na hata hapo ulipo umepata umeme. Unajua kuna umeme mwingine unaopata kwa njia nyingi, si ndio? Nachowaombeni wana Tunduma, hili bila kumungunya maneno, tumepata majibu yaliyotupa matumaini. Miradi ya zamani mahitaji megawatts 100 wanatengeneza megawatts 80. Tunaingia kwenye mapungufu, watu wanapata miradi yao wanaingiza majenereta. Lakini kwa sasa mradi uliopo megawatts 2110 na ngapi? Na 5. Na fedha zote Daktari Samia kazilipa ili wakamilishe tupate umeme wa uhakika.
Lakini kwangu la mwisho ni waombe watendaji wa TANESCO mkoa wetu, hata huu umeme mdogo uliopo msijifiche kwenye mgao wa umeme wa kitaifa, wahakikishe unapatikana kwa ajili ya wananchi waweze kunufaika, si ndio? Haya, mwenyekiti wangu wa mkoa ana jambo.